Kwa upande wa huduma za maji, matokeo yameendelea kuonesha kuwa asilimia 73 ya kaya za Tanzania bara kwa mwaka 2017-18 zilitumia maji ya kunywa kutoka vyanzo bora vya maji na katika kipindi cha kiangazi ikilinganishwa na asilimia 61 ya mwaka 2011-12. Hata hivyo, utafiti unaonyesha tofauti kwamba ipo katika matumizi ya maji kwenye maeneo ya vijijini ambapo tuko kwenye asilimia 65 ya kaya zilitumia maji ya kunywa kutoka vyanzo bora vya maji katika kipindi cha kiangazi mwaka 2017-18 ikilinganishwa na asilimia 52.5 mwaka 2011-12, wakati maeneo ya mjini ni asilimia 87.6 kwa mwaka 2017-18, na hii tunailinganisha na asilimia 78 mwaka 2017 11-12. Bila shaka tutakuwa tumefika hatua mzuri sana kwa zaidi ya asilimia 60 ya kaya zote nchini kupata maji ya kunywa kutoka katika vyanzo vilivyo bora. Pamoja na mafanikio haya, serikali yetu ya awamu ya tano inaendelea kujiridhisha na kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata maji ya kunywa safi na salama kwa asilimia 100. Hiyo ndiyo dhamira yetu na tunaendelea vizuri. Leo hii tunayo miradi mingi ambayo tunaitekeleza kwenye maeneo ya miji na vijijini. Tunahakikisha angalau kila halma makao makuu ya wilaya tunapeleka mradi mkubwa, na mradi huu mkubwa tumewekea sheria pale ambako bomba la maji linalolala kuelekea kwenye panapotoa huduma, basi umbali wa kilomita 12 kwenda kushoto mwa bomba, kilomita 12 kwenda kulia mwa bomba, vijiji vyote vilivyoko ndani ya kilomita hizo vinapata maji. Na kwa utaratibu unaendelea nao utatuhakikishia kupata maji kwenye miradi hii mikubwa yote ambayo tunaitekeleza. Lakini sote tumesikia waheshimiwa wabunge walivyoelezea malalamiko yao katika bunge hili la 11 ambayo tumemaliza jana kuhusu upatikanaji wa maji kwa wananchi wao. Hii naiagiza tena Wizara ya Maji. Nimeiagiza na narudia tu kwamba lazima waendelee kushughulikia changamoto hizi za kupatikana kwa maji kutoka mijini mpaka vijijini kwa kuanzisha angalau visima ili kijiji kiwe na uhakika mahali panapopatikana maji, kwa kuwaondolea adha wa kina mama kuzunguka siku nzima na ndoo kichwani bila kupata maji, lakini kuwaondolea adha vijana wanaozunguka na bodaboda na baiskeli wakiwa na madumu kutafuta maji mahali ambako hakujulikani. Lakini pia niwaombe wananchi na wadau wote wa maji kuendelea kushirikiana na serikali katika kukabiliana na changamoto za upatikanaji wa maji ikiwemo na utunzaji wa mazingira. Maeneo mengi vyanzo vimekauka kwa sababu miti imekatwa ovyo,